Kwa hiyo kazi ambayo nimewaelekeza katibu mkuu na timu yake waifanye sasa hivi, kwanza ni kuhakikisha sasa hivi tunaanza kutoa elimu ya kukataa unyanyapaa, kunyoosheana vidole, kulaumiana. Isabela amepona, anatakiwa kurudi kwenye jamii na anatakiwa kupokewa na jamii bila kunyooshewa kidole, bila kudhalilishwa, bila kutukanwa, bila kudharauliwa. Kwa hili ndio jambo kubwa sasa katika mikakati yetu, sambamba na kupima watu, sambamba na kutoa matibabu. Sasa hivi kazi tunaoifanya ni ya kuhakikisha tunapambana na unyanyapaa, kwa sababu wagonjwa wetu wote 13 wanaendelea vizuri, hakuna hata mmoja ambaye yuko kwenye ICU au amewekewa yuko kwenye ICU au yuko kwenye critical care, ndio hiyo ICU. Kwa hiyo hizo ndio habari njema. Kwa hiyo Arusha sasa inabakiwa kuwa na mgonjwa mmoja. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuwasilisha mbele yenu, kuanzia tarehe 23 Machi 2020, abiria wote waliowasili nchini kutoka nchi zilizoathirika zaidi na virusi vya korona tumeanza kuwaweka kwenye karantini ya lazima, mandatory isolation, ya siku 14 katika hoteli au maeneo maalumu yaliyobainishwa na serikali kwa gharama zao. Kwa hiyo tukiangalia kuanzia tarehe 23 hadi jana usiku, jumla ya wasafiri 111 wametengwa kwenye vituo vilivyoandaliwa. Mikoa yote nchini ninaielekeza kuendelea na zoezi la kubainisha sehemu zitakazotumika kuwaweka wasafiri pamoja na kuweka utaratibu mzuri wa kutekeleza maelekezo haya bila kuleta usumbufu usio wa lazima kwa wasafiri.